Tumekaa nje sana kwa muda mrefu yani.
Tuingie ndani sasa.
Tuingie ndani sasa.
Ndani huko mnakutana na tajiri.
Tumeshaingia?
Tumeingia.
Tumeshaingia.
Tajiri katulia pale.
Kumbe tuko ndani.
Tuko ndani.
Edo, kumekuwa na bilioni 87 ambazo zimezungumzwa na Mohamed Dewji Mo. Kwa mtazamo wako, hizi bilioni 87 unazitazama ni deni, ni mkopo Simba wanapewa au ni uwekezaji ambao umefanyika?
Nikisema uwekezaji sidhani ni hisani. Unajua uwekezaji, tukisema uwekezaji unakwenda katika facilities, infrastructures na vitu vingine. Na ukisema ni deni, deni lina maombi, deni lina nyaraka, unajua lina documents ili uweze kudai baadaye. Si inabidi lazima kuwa kuna documents za kuonyesha kwamba una, maana hii si mara ya kwanza. Hata Yusuf Manji marehemu aliwahi kusema anawadai Yanga bilioni 11. Lakini ziko wapi nyaraka za kuonyesha unadai?
Unadai.
Wote tunafahamu. Labda kama ziliwekwa nadhani ni hisani. Uwekezaji.
Kwa hiyo sio deni.
Of course haiwezi, haipaswi kuwa deni.
Ni mtu kajitolea kwa mapenzi yake kuisapoti timu anayoipenda.
Haipaswi kuwa deni kwa sababu labda wajitokeze viongozi wengine wa Simba wakiri hadharani kwamba wanadaiwa kiasi kikubwa cha pesa. Na ndio itakuwa timu ambayo ina deni kubwa pengine kuliko hata taasisi nyingine ambazo tunazijua imara nje ya mpira. Kudaiwa ujue bilioni 87 sio kiasi kidogo cha pesa. Hapa Wasafi kidaiwa hizo hela ujue tunasambaratika kabisa.
Wakaliua wanarudi Kaliua huko.
Hata mkurugenzi wetu akidaiwa, Diamond akidaiwa bilioni 87 pamoja na sijui ana kiasi gani, lakini hata kwa mtu binafsi kudaiwa hela ni kiasi kikubwa cha pesa. Na hata mashirika mengine yanafia hapo hapo. Kwa hiyo nadhani ni hisani kama kweli, lakini justification ya kwamba ziliwekwa, yani zimetumika hizo bilioni 87 iko wapi jamani?
Kuna uwezekano Edo, kunaweza kukawa kuna siri kati ya viongozi wa Simba na mwekezaji Mohamed Dewji Mo kwamba kuna pepa za siri watu wanasaini kwamba tunafanya bilioni 20 hizi kwa ajili ya msimu huu, sainini pepa hii hapa. Kuna uwezekano ikawa na kuna kitu cha siri watu wanasaini.
Akipaswi. Unajua timu zina bodi ya wadhamini
Ndio.
Upaswi kuingiza timu kwenye madeni hayo. Haipaswi kuwa siri hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu baadaye kuna mikutano ya wanachama. Unajua kama mikutano ya wanachama hilo unaeleza mapato na matumizi.
Ya mapato na matumizi.
Mbona tusikii hizo kwamba bwana nimeikopesha klabu kiasi hiki? Hakupaswi kuwa siri kwa sababu viongozi waliopo wanaweza wakaondoka wakaja viongozi wapya. Mnakabidhi nyaraka za kuonyesha mna hilo deni, mlifanya siri, mtawaeleza wanachama kwamba kulikuwa kuna siri katika hili. Haipaswi kuwa siri, inapaswa kuwa wazi. Sasa
Mara nyingi pia Edo, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kusikia matamko ya Mohamed Dewji Mo yakitoka na viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakiziongoza hizi Simba na Yanga. Mo amekuwa akikaririwa mara nyingi kwamba anapata hasara. Hivi mbona bado yuko Simba?
Yani kusema ukweli, kwanza nirudi nyuma kabla ya kujibu hilo swali, ni kwamba kuna hofu kubwa ya viongozi, mashabiki na wanachama wa Simba kumpoteza Mo. Hata kama figa sio hizo, lakini ana msaada wake kwenye timu. Hasa hawamuoni mtu mwingine ambaye anaweza akainvest kwa sasa katika timu yao. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo hautakuta mtu anakanusha kwamba wengi wanaguna kwamba haiwezekani ikawa bilioni 87, lakini hakuna atakayejitokeza hadharani wala hakuna ambaye atashauti. Hakuna, yani atakachosema ndicho hicho kitafungwa. Sana sana maneno yake yanatumika tu na watu wa upande wa pili kuikejeli Simba, lakini mashabiki wanavumilia na wanachama kwa sababu wanahisi akiondoka kutakuwa kuna msoto na hawaoni mtu mwingine wa ku rescue situation. Ingekuwa matajiri wakubwa kama yeye wanaziwania hii Simba na Yanga, maana yake tayari na nyinyi mna kiburi kwamba bwana wewe usitubabaishe bwana, usitubabaishe bwana.
Ukiondoka na kuja huyo
Sasa hakuna hiyo na kuna hofu kubwa, na ndio maana watu wanapiga kimya. Tukirudi nitakujibu ulichoniuliza.
Sara kuwa kiongozi wa Simba.
Simba.
Kwa nini bado yupo?
Yeye mwenyewe mimi namkote akisema kwamba ana mapenzi, lakini sijawahi kuona, sijawahi kusikia mapenzi ya kuzamisha bilioni 87 kwa mtu yeyote kwa ajili ya mapenzi ya timu.
Mapenzi kwenye hela Edo. Kwenye hela kuna
Na mbaya zaidi mfanya biashara.
Na nilikuwa nataka nije huko, ni mfanya biashara, alafu na football yenyewe is a business. Kwa nini usiwekeze kabisa? Kwa sababu kuna wakati kunakuwa kuna mtu ana mapenzi, lakini kuna fursa zipo ambazo unaziona.
Mimi sidhani kama anapata hasara. Nadhani ni win-win situation. Unaweka mabango yako, unajitangaza na unajua hata Azam mwenyewe wanaweka hela nyingi sana, hawana viingilio vingi kwamba wananunua wachezaji wa hela nyingi, lakini wenyewe wanaamini brandi zinabebana. Mtu akisikia Azam Football Club
Atanunua chapati.
na Azam hii, yani ni brand, yani na wao wenyewe hawapati hasara, ingawa timu zao sio kwamba wanauza jezi, sio kwamba CAF wanapewa billions of money.
Yeah.
Wanaamini kuwa na brand ya football inabeba brand nyingine.
Yeah.
Sasa hata kwa Simba na Mo it's win-win situation. Watu walikuwa hawamjui kabisa, kwa mfano mtu kama Yusuf Manji before, lakini alipojiingiza kwenye football, no matter alikuwa anaweka hela mule bila kwamba anapata nyingi, yeye tu mambo yake mengine huwa yanakwenda of course, kwa sababu ni brand ambazo zinabebana.
Anakwenda.
Mimi siamini kama mtu unaweza ukawa unapata hasara kiasi cha bilioni 87 na mfanya biashara. Kuna siku leo kusema hiyo hela unaweza ukaanzisha benki, tena ilikuwa bilioni 20 tu.
Mfanya biashara huwa hakubali hasara.
Sema unaweza ukaanzisha benki kama utakumbuka zile clip.
Yeah. Nakumbuka.
Mimi siamini katika hilo. Kuna vitu ambavyo yeye anaviona na huwa anavisema kwamba akihojiwa na vyombo vya kimataifa kwamba kuna timu anaimiliki. Kwa hiyo labda vina add value katika Forbes. Sijui kama anaelewa vizuri. Yaani kuna namna ambayo ananufaika.
Kuna ndio maana Edo, huwa kuna swali linaulizwa mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona tunasikia upande wa uwekezaji tu, mbona faida tusikii?
Mfanyabiashara hawezi kuzamisha hela hivyo Oscar bila yeah. Na hawa wafanyabiashara kama alivyosema Suma.
Yaani Mohamed Dewji Mo ametaja amewekeza, ameshatumia bilioni 87. Yeye amepata ngapi?
Na hizo calculation tayari anazo kwa sababu ni mtu smart, ana elimu nzuri na ni mfanyabiashara mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo anachokipata anakijua. Uwezo ukazamisha Oscar hiyo baada ya kufanya vitu vingine.
Kwa hiyo kuna namna unadhani anatengeneza faida.
Exactly, au inamlipa kwa namna moja au nyingine. Mimi siwezi kuwa na mchanganuo, lakini yeye ni mtu smart sana kuliko sisi katika swala la biashara.
Ndio maana ana hela, si hatuna.
Exactly, uliwahi kusema hela ikae kwa mtu mjinga.
Hela haikai kwa mtu mjinga.
Kuna mchanganuo upo, kuna mchanganuo upo.
Kabisa.
Legend
Lakini huwa hawa keep record kwa kila kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu kupata uhakika wa hiko wanachozungumza ni kuangalia ile record ya vitu ambavyo wanavifanya.
Au hiyo ni kwa upande wake yeye sasa, sio upande wa klabu. Klabu wao itanufaika.
wa club.
Hilo ni swala la kwake binafsi na akili yake na anavokaa na labda na familia kujua nini ambacho wananufaika. Kwa sababu kikawaida baba yake ni mfanyabiashara alikuwa mkubwa sana, Mzee Gulam Dewji. Hata wewe mwanao huwezi kumadvise kwa mapenzi uzamishe bilioni 87.
87.
Kwa sababu biashara ile ilianzia kwa family, mzee mwenye Mzee Gulam Dewji. Mo amekuja kuendeleza kwa kiasi kikubwa. Wewe unaweza ukamshauri mwanao kwa mapenzi tu azamishe bilioni 87 sehemu kama hakuna return yoyote.
Na kumekuwa na mfululizo yani wa tajiri Mo kuzungumza na waandishi wa habari au kuzungumza yale yanayoendelea kwenye klabu, hususan msimu unavyomalizika. Tunajua Azam pale kuna mzee Bakhresa, Yanga wanapata support kubwa pia kwa GSM. Hawa wengine hatujawahi sikia wakizungumza, labda legendary hii utatusaidia.
Hilo lina vitu viwili Suma.
Yeah.
Kitu cha kwanza inawezekana ni hulka binafsi. Kitu cha kwanza inawezekana ni hulka binafsi ya kwake yeye. Wengine labda hawana tu hulka hiyo. Lakini kitu cha pili, sisi tunavyofahamu wengine tunafuatilia hata mipira huko ya nje, matajiri huwa hatuwasikii.
Matajiri hawazungumzi.
Huwezi ukasikia Kroenke ameongea au wale the Glazers au nani. Wanaongea sana ni ma CEO wale wameajiriwa pale kuongea. Tutasikia tu kuna kikao kati ya CEO na tajiri wanajadili nini, lakini tajiri kwenda kuzungumza. Sasa inawezekana ni huruka yake au sielewi structure ya Simba ikoje, lakini angetengeneza huo mfumo asingekuwa analeta taharuki.
Hivi haiwezi ikatafsiriwa kama anawasimanga, kama masimango, kwamba nimekufanyia hiki, nimekufanyia hiki, mpaka sasa hivi nishakufanyia.
Sasa
Yaani kama vile mko
Wewe nilikutoa kwenu ulikuwa huli wewe.
umeona sasa.
Umekuja na Rambo.
Umekuja kula hapa, umekuja na Rambo wewe, shangazi kaja wewe.
Umeona
Sasa hivi una drive.
Sasa una drive wewe.
ulikuwa hujui kwenda beach wewe.
Sasa Adela una drive lakini bado unamtegemea huyo huyo alikutoa kijijini bado. Kwa hiyo utafanyaje? Utajibu?
Ulikuja unavaa vitenge, sasa unavaa beach wear.
Adela utajibu?
Masimango hayo.
Yaani siku ambayo mtaachana ndio utaanza kujibu masimango. Oscar, mimi bado nakutegemea. Unaniambia umenitoa Tunduru huko kwetu.
Nitanyamaza. Kimya
Nitaendelea kukaa kimya kwa sababu bado tena naendelea kukutegemea.
na kutegemea.
Ila siku ambayo mimi na wewe tutaachana ndio tunasema unadhani alikuwa ananisaidia sana bwana.
Nilikuwa napambana mwenyewe.
Edo, pale Simba kuna mtu anaitwa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Every time kinatokeza kimgogoro na nini nini, huyu ni mtu wa kwanza kunyoshewa vidole, press nyingi, aondoke, aondoke, aondoke. Mangungu analeta shida gani pale Simba?
Mangungu bwana haleti shida, isipokuwa muundo wa Simba ndio unamletea shida Mangungu, kwa sababu tajiri na bodi, tajiri ana watu wake kwenye bodi, tajiri bodi ndio inaongoza klabu pamoja na tajiri upande ule. Kwa hiyo narudia vile vile, kuna baadhi ya watu hata kwenye bodi ukiwagusa maana yake umemgusa tajiri, hata kama wamehusika kwenye kusajili kwenye nini, kuna washauri wa tajiri na kuna tajiri mwenyewe. Ukiwagusa maana yake wanaweza wakakaa kusema tuachie timu yao.
Kwa hiyo ukimgusa Mangungu umemgusa nani?
Kwa hiyo bora kumvictimize Mangungu, bora
Mangungu ukimgusa umemgusa nani?
yaani ukimgusa Mangungu umemgusa yeye mwenyewe, kwa sababu kiukweli Oscar sisi tunajua, Oscar tunajua, kwa mfano unajua kabisa sasa hivi si usajili unaendelea, hakuna ndege yote Mangungu anaenda kupanda labda akamfuata kiungo wa Mali, sijui umeelewa eh?
Kwa hiyo Mangungu hana watu nyuma.
Hakuna yani. Kwanza ukiangalia katiba yao, the way ambavyo Mangungu anahusika ni kufungua mkutano, kufunga, yani uone utendaji wake ndani ya timu.
Sasa kwa nini anabebeshwa mzigo?
Lakini ni rahisi kumvictimize kwa sababu tukivictimize huku kunako husika watu wanaweza wakasusa.
Wakasusa.
Kwa hiyo sisi frustration zetu zipeleke tu huku. Lakini sasa hivi naona kuna watu wa Simba wanabadilika. Wanabadilika, wanasema tunahitaji viongozi. Sijui umeelewa wapi? Maanake Mangungu sio viongozi, yeye ni kiongozi. Kwa hiyo sasa hivi wanaanza kutaja kwa wingi. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Kwa maana tunahitaji akili mpya, viongozi wapya. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe wanaanza kugundua kumbe tatizo sio Mangungu, au inawezekana ni moja kati ya matatizo katika uongozi, sio peke yake. Kwa sababu wanaangalia wao wenyewe, wanafananishaga na watani zao. Watasema kuna Hersi, kuna Arafati, sijui kuna Ngai, wanataja wale vijana vijana. Na Yanga sina vijana vijana. Kwa hiyo na wao wanataka tena kuwepo na kikundi cha vijana katika Simba. Kwa hiyo sio Mangungu peke yake.
Lakini kumekuwa na mtazamo Edo huo huo kwamba moja kati ya kitu ambacho kinarahisisha ujenzi wa Yanga Afrika ni structure yao ya watu wa maamuzi.
Yeah.
Yaani ni Hersi, sijui Arafati, kocha, GSM wanaweka mzigo walete.
Yeah.
Umenielewa? Wanataka kumsajili mchezaji. Hakuna vikao vya watu 200,000.
Kiongozi atapanda ndege,
Weka Hersi, weka Arafat, kocha yuko hapo katika GSM anaweka mzigo, Stephane Aziz Ki anadondoka.
benchi la ufundi.
Wanasema pale Simba bado yani bodi, yani vikao ni vingi sana kuweza kufanya maamuzi ya jambo. Ili jambo unadhani lina tija Edo?
Linatija kwa kiasi kikubwa sana, kama 90%, kwa sababu Yanga wana bahati moja kubwa. Yanga haina watu wanaojiona kwamba wao ndio wenye Yanga wa muda mrefu. Walikuwepo zamani wakina Sefu Magari kama umewasikia, wakina Ndama, wakina nani, wote wamekaa kando.
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuongoza Yanga kuliko kuongoza Simba, kwa sababu Simba ina watu wanajiona bila wao Simba haiwezi kwenda, na wao ni wengi na bado wako kwenye mfumo.
Wao ndio Simba.
Na hata ukiangalia ile picha la juzi lile wamekutana pale sijui na tajiri, wapo ni watu ambao wana vitu wananenda rudi nyingi. Kwa mfano mimi nimeona kiungo kutoka Kameruni, Oscar kamuona kiungo kutoka Nigeria, tunavutana. Afai anafaa, afai anafaa.
Kwa sababu wote sisi ndio ni Simba
Yani kila mtu anajiona hivyo.
legend.
Kuna nenda kuna rudi, kuna nenda kuna rudi. Hapo ndo engineer anaweza akaenda tu pap, chukua tiketi yake, ameenda amemaliza, ametulia. Lakini Simba kuna inakuwa ngumu kwa hivyo, kwa sababu watu wanakuwa wanavutana sana, na ni watu wa muda mrefu, na ni watu ambao wanajiona bila wao Simba haiwezi kwenda. Na ndio sasa hivi ndio maana narudi kwenye kile ambacho nimetoka kujibu. Kuna watu wa Simba wanaanza kushtuka kwamba bwana, na hao nao hatupishi, tupate vijana wapya, akili mpya, mambo yao yanaenda chap chap. Mbona hao wenzetu wanafanikiwa katika watu wapya? Kwa sababu hivi tunavyozungumza, Hersi na Arafat hawakuwa viongozi wa Yanga hata miaka 6 iliyopita. Mitano, viongozi walikuwa nao wanakaa green stand tu. Wanakaa jukwani tu VIPB.
Wanashangilia huko timu yao.
Of course Hersi alikuwa anakuja hapa anapenya kupitia kamati, amepenya kupitia kamati moja aliteuliwa na tajiri alivyoingia kamati wakamweka Mshindo Msolla kando, ameingia. Lakini sio mtu ambaye utasema ana historia na Yanga, sijui alikuwa sio legend wa Yanga
Yaani Hersi sio legend.
Sio.
wala Arafat yeye. Hawana hata miaka 6 ya uongozi ndani ya Yanga.
Lakini
Vijana wana Christmas chache sana
Lakini wamefanya makuzi
chache sana za kiuongozi,
pale za
Za
umeelewa?
kiuongozi yani.
kiuongozi, okay.
Lakini Simba kuna watu wana miaka 30 pale na alihusika kumsajili Mohamed Hussein wakati huo au Nyamila wakati huo.
Machinga.
Mohamed Hussein machinga sio huyu. Na mpaka leo wapo, na mpaka leo wanafanya signings, wanafanya nini, wanafanya hivi
Kwa uelewa ule ule, maarifa yale yale, au ndio kama wine kwamba ukikaa muda
yale yale na vitu hivyo.
ndo
mrefu
Ndio
unanoga,
ndio uongozi
inazidi kupata thamani.
unakuwa ubora.
unanoga yani.
Unanoga. Hapo ndo mambo kiasi watu, ndio maana watu wengi sasa hivi wameanza, bwana na nyie kidogo mngetupisha na sisi tupate wakina Oscar damu
Pumzika.
Kwa hiyo unachosema Edo ni kwamba Simba inahitaji damu mpya
mpya. Mimi kwa mtazamo wangu wanahitaji kwenda na kasi mpya sasa hivi, kwa sababu success
na tajiri mpya, au tajiri huyu huyu, iwe damu mpya, tajiri huyu huyu,
kinachohitajika ni pesa. Kwa hiyo kama tajiri anatoa pesa ni damu mpya, kwa sababu pesa haina umri. Pesa haihitajiki tajiri mzee wala tajiri kijana.
Pesa ni pesa.
mradi anatoa pesa.
Inahitajika iwepo pale.
Ukisema damu mpya ni kote basi.
Kwani